Today's topic, it's about 2024, how we can achieve this 2024. Kitu ambacho kitakuposition wewe upate zile international opportunity. Hi guys, for subscribing. Thank you so much for supporting me. So today I want to talk about how you can achieve this 2024. And I want to go straight to my number one point is about upgrading yourself, meaning building yourself. So I mean how you can upgrade yourself, how you can build yourself. Ni jinsi gani ambapo unaweza ukaji upgrade au unaweza ukajiendeleza. You need to upgrade your skills, you need to upgrade the way you are, the way you look, the way unaweza ukasoma cookery, unaweza ukasoma ukaenda sports, netball, kama we ni mrefu mwenye height, unaweza ukasomea mambo ya kusuka ukamaster, kwa sababu hata kama unatafuta opportunity, if you are looking a seeking opportunity, labda kutravel abroad, labda unasema bwana, mi sina vyeti vya kuangalia ni skills zipi ambazo zinaweza zikakufanya wewe ufike, ikawa opportunity kwako wewe kufika sehemu fulani. Je, wewe ni mpiga picha, unaweza ukajiimprove kwenye huo photographer. Watu wengi sports, netballer, basketballer, cookery, if you're a good cook, unaweza ukatafuta hivi vikundi ambavyo wanaenda wanachukua training huko nje. That can be your way to get to that opportunity. Number 2 point is on how you associate with people. A lot of people ni wakatisha tamaa. A lot of people, your association is what will make you go farther. So what's your association? What are the people that are they say birds with the same feathers fly together. I don't know what kind of circle you're in with your friends. Angalia sako yako na marafiki zako, wanakusapoti? Are they positive? Je, wanakusaidia uende mbele? Seek those people ambao. My other point is that be the person you want to become 2024. Wewe unataka kuwa nani 2024? Wewe unataka kufika wapi 2024? Wewe una desire nini kwenye moyo wako 2024? Don't care whatever you desire, jamani, chochote ambacho unataka katika hii dunia, it is possible under this planet. Mungu ndo ana uwezo wa kukusaidia wewe, lakini Mungu atakusaidia endapo wewe utajitambua wewe ni nani. Ndio maana point yangu ya kwanza, I talked about the first point is improve yourself, uwe exposed, your mind uwe exposed, usikae sehemu moja, usikae na watu wale wale. Find people ambao wameachieve ili waweze kukushauri wamefikaje. So you can be the hell you want to be, but it depends on the environment you are. If you think the environment that environment, and find a suitable environment for you to be in. Yani kama mazingira yatakuwa yanakustopisha wewe kufika pale, ama go and stay somewhere ambapo wewe unaweza kuachieve hicho unachotaka kuachieve. Ukiona watu wanakuzingira, find a way out ya wewe kuwa wewe na kuachieve kile ambacho unataka kuachieve. Asante sana. Thank you so much for listening. Please comment down. Don't forget to subscribe to this YouTube channel, guys. I love you so much. Hope you will have a good year and ciao. See you soon.